Waziri Kalemani ameyasema hayo mara baada ya kukagua miradi ya umeme pamoja na kuwasha umeme wilayani Chato.
Kwa hiyo Watanzania wote ambao hawajafikishiwa umeme, wala wasifike viongozi ama waziri au mkuu wa wilaya au nani wakaanza kuandamana, tunataka umeme. Tarehe ya kupelekewa umeme kwa vijiji vyote vilivyobaki inaanza tarehe 20 mwezi huu. Tarehe ya kupelekewa umeme vijiji vyote vilivyobaki na vitongoji ni kuanzia tarehe 20 mwezi huu. Maandalizi yote yamekamilika.
Waziri Kalemani pia amewatoa hofu wale wote wanaohisi nyumba zao hazistahili kuwekewa umeme, badala yake walipie 27,000 ili wafanyiwe maunganisho.
Malipo ni 27,000. Hakuna cha TANESCO, hakuna cha REA, ni 27,000. Jukumu lenu ni kufanya nini?
Sawa sawa.
Wiring.
Wiring ndani.
Iwe imebomoka nyumba, haijabomoka nyumba, ili mradi kuna mwananchi analalamo, aingiziwe humo umeme.
Baadhi ya wakazi wa wilaya ya Chato waliounganishiwa umeme wanasema wameondokana na adha katika kupata huduma zinazohitaji umeme katika maeneo yao.
Kwa mfano masuala ya uandikishaji wa watoto ilikuwa inatulazimu kutoka hapa mpaka sehemu ya mbele hapo mjini kidogo, kilomita 9 kwenda kufanyia kazi za shule, na kazi za shule zilikuwa zinafanyika mpaka kwenye mastationari, kwa sababu kazi ya shule ni siri ya serikali, lazima tuifanyie sehemu husika. Lakini sasa ulikuwa unalazimika mtu kwenda kwenye stationari ya mtu kwenda kufanya kazi ya shule, kiasi kwamba zile taarifa hazikuwa na usalama.
Mimi mpenzi wa kusikiliza taarifa ya habari, mambo yote nchini yanaendaje, sio kwamba niende kwa jirani kwenda kuangalia, napoteza muda wangu.
Kutoka hapa wilayani Chato, Mariam Shabani, EATV.